وإذا السماء كشطت. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى.
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Na takbir. Anayepata Shafii bin Adaba. Baada ya Shafii tutampata mshiriki wetu wa mwisho, kisha Abasi atajiandaa. Shafii, baada ya Shafii tutafunga msabaka wetu kwa mshiriki wetu wa mwisho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها ما يوم الدين.
حسبك. وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى.
حسبك. ولا أنتم عابدون ما أعبد.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Na anayepata mshiriki wa mwisho, na huyu ni mshiriki mwenye umri mdogo katika mashindano haya kuliko washiriki wote, sio wale wa nusu juzuu wala sio hawa wa juzuu nzima. Huyu ndiyo mshiriki mwenye umri mdogo, lakini yeye kawaacha wale wa nusu juzuu, kaja kushirikiana na hawa wanaoshiriki juzuu nzima. Si mwingine ni Aisha binti Mustafa. Wakati anasoma hadithi huyu binti alipiga Kiingereza hapo mpaka nilichoka. Mwalimu wangu alikuwa huko, shughuli zake sio ndogo. Ndio mshiriki mwenye umri mdogo. Majaji sio mnasema na kuongea sana. Sasa jamani, msamehe.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى.
ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث.
حسبك. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
حسبك. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kalimul wahhab, ghafiri dhambi wa qabili tawb, shadidil iqab, alladhi khalaqa as-samawati bighairi amad wa basata al-arda wa ja'alaha mihadan lil-anam. Wallahu ja'ala lakum al-arda bisatan litasluku minha subulan fijaja wa ja'ala shamsa sirajan qamara nura. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia kipenzi chetu mtume wetu Muhammad. Ayuha alhadhiruna, enyi mhudhuria, marhaban bikum, karibuni sana. Akafta mamakum, nimesimama hapa mbele yenu biadabin wa udui, kwa adabu na heshima. Ismi, jina langu Abbas Muhammad, ataalam fi madrasati Shujaa Muslim, najifundisha katika madrasati Shujaa Muslim. Almadatul yawm, mada yangu ya leo nitawasomeeni adabu za kula. Bismillahirrahmanirrahim. Namba moja, tunapaswa kuosha mikono yetu kabla ya kula. Namba mbili, tunapaswa kukaa chini wakati wa kula. Namba tatu, tunapaswa kufunika vichwa vyetu wakati wa kula. Namba nne, tukimaliza namba nne, tunapaswa kusema bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Namba tano, tunakula au kunywa kwa mkono wa kulia. Namba sita, tukimaliza kula tunasema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimina. Sifa hizi zote anastahili Allah ambaye ametuonyesha na kutuvesha na kujalia kuwa Waislamu. Na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, assalamu alaikum man ittaba al-huda.
الرجال وجعل الشمس سراجا والقمر نورا إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، after giving thanks to Allah and blessing peace all blessings to our Prophet Muhammad. يا أيها الحاضرون all who have attended here, مرحبا بكم, you are welcome. وقفت أمامكم, I stand in front of you بأدب وهدوء, with modest and respect. It's My name is Abu Zaid bin Muhammad. أتعلم في مدرسة الشجاع المسلم. I study at مدرسة الشجاع المسلم في Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Located at Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. المادة اليوم, my mother of today, أريد أن أبلغكم. I want to read for you. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, jubilatil qulubu ala hubbi, nyoyo zimeumbwa na tabia ya kumpenda mtu. Man ahsana ilaiha, mwenye kuzitendea wema. Waruddi man asaa ilaiha, na kumtokea mtu mwenye kuzitendea ubaya. Na Mtume anasema tena, ahabu illa amali illa Allah, amali ipendezao zaidi kwa Mungu baada alfaraid, baada ya mambo ya wajibu. Idkhalu sururi ala almuslim, na kumfurahisha Muislamu mwenzako. Na Mtume anasema tena katika hadithi yake tukufu, almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapaswa kupendana kwa ajili ya Allah na kumfurahisha Muislamu mwenzako pamoja na kupeana zawadi. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokelewa na Ibn Majah. Na mpaka hapa inatosha. Wa hadha, salamu alaikum man ittabaa al-huda.
Mashaallah. Sawa. Haya, sogea kuchukua kwanza mzigo wako pale, kisha nenda kule. Ndoo hiyo ya mwalimu. Anayefuata Sheikh mwingine Ustaz Jabir. Jabir, tafadhali jitahidi toa sauti.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah al-karim al-wahhab, ghafir dhanbi wa qabil tawb, shadid al-iqab, alladhi rafa'a samawati bighayri 'amad, wa basata al-ardha wa ja'alaha mihada lil-anam. Wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata tasluku minha subulan fijaj, wa ja'ala ash-shamsa sirajan wal qamara nura, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Amma ba'd, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuha al-hadirun, enyi nyinyi mliohudhuria, marhaban bikum, karibuni sana. Wa aqaftu amamakum, nimesimama hapa mbele yenu biadabin wa hudui, kwa adabu na heshima. Ismi, jina langu Ashraf bin Ali. Ataalam fi madrasati Shujai Muslim, najifundisha katika madrasa ya Shujai Muslim fi Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Inapatikana Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Almadatu al-yawm, mada yangu ya leo, uridu an uballighakum, na napendeni wasomeeni masala ya kisheria. Wa ana talib fi madrasati Shujai Muslim, mimi ni mwanafunzi katika madrasa ya Shujai Muslim. Qadimtu min Kondoa, nimetokea Kondoa. Ismi, jina langu Ashraf bin Ali.
Mas'alati shar'i, maudhui yangu ni masala ya kisheria. Sini sual, ma hukmu rajul, ni ipi hukumu ya mwanamume tawakaa bintahu dhanna, mwenye kumwingilia binti yake, annaha hiya zawjatahu am bintiha, akizani kuwa mke wake. Fabaada watiha alima annaha bintahu, na baada ya kumwingilia akafahamu kuwa mwanamke huyo ni binti yake. Fama alhukmu shar'i, ni ipi hukumu ya kisheria fi hadhihi mas'alati, katika masala haya? Jimu jawab, ilam ala ya akhi, tambueni enyi ndugu zangu, la azizi anna hadha alwata, kwa hakika kumwingilia huko yusamma fi shari, kunaitwa kisheria wataa shubha, ni kumwingilia kwa kudhani mke wake. Wa hukmuhu hadha alwatau liannahu laysa bizina, na hukumu yake aliokuwa ni zina. Lidhanihi ayaha zawjatahu, kwa kudhani kwake kuwa ni mke wake. Wala yanfasku aidan nikahu lamru bidhalika, na hata haitaharibika ndoa yake kwa sababu ya kumwingilia binti huyo. Hivyo ndugu zangu, tambua na kufahamu ya kwamba mwanamume huyo haruhusiwi kumwoa binti yake kwa kuwa tendo hilo lilifanyika kwa bahati mbaya, na Mwenyezi Mungu atawasamehe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi kama qala tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-aziz ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sikuja na mawaidha isipokuwa nitamsimamisha jaji mkuu kwa ajili ya kutoa matokeo na kujulikana nani ni mshindi, isipokuwa wote ni washindi, nani ni mshindi zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo tusikilize vizuri na tufanyie kazi pale ambapo tumefikia, na wale ambao wamefikia sehemu ndogo basi wafanye jitihada iliyokuwa mzuri ili wafikie sehemu iliyokuwa kubwa. Jaji falyatafadhal.
وبالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم وبعد. Hakuna maneno mengi wala mawaidha mengi, isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
wa huwa al-aziz al-ghafur.
Tuko duniani kwa ajili ya kipimo. Ukifanya vizuri kwa Allah utaingia peponi, ukifanya vibaya kwa Allah utaingia motoni. Shule kadhalika, ukifanya vizuri utafaulu, ukifanya vibaya utafeli. Lakini pia wote waliosoma Qur'ani hapo wote ni washindi, wote ni washindi, isipokuwa lazima tupate zile level za juu, level za juu lazima zipatikane. Inshallah nianze na nusu juzuu. Nusu juzuu, mshindi wa kwanza tungetaja kuanzia makhraja yapata ngapi, sauti yapata ngapi, kila kitu yapata ngapi, lakini kutokana na muda haya mengine tunayaanza, tunatoa matokeo ya jumla ya moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye juzuu, nusu juzuu, mshindi wa kwanza ni Khadija Kauga.
Takbir! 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 Khadija binti Kauga, mwanadada huyu ndiye mshindi wa kwanza nusu juzuu.
Naam.
Mshindi wa kwanza nusu juzuu ni Khadija binti Kauga.
Amechukulia alama 85.
Mwanadada huyu. Mashallah, alama 85, alama 85, mshindi wa kwanza nusu juzuu Khadija binti Kauga.
Rudia hapo haraka kwenye alama hapo.
Wa kwanza yeye amejichukulia alama 95, naye si mwingine wanasema
Tayeb. Umemsahau jina?
tunaongozwa na nani? Nchi yetu inaongozwa na nani? Sheikh?
Mwanamama.
Mwanamama. Mwanamama. Takbir.
Ngoja bwana shehe, unataka kuniambia mshindi wa kwanza ni mwanamama?
Naam.
Wakina mama mnyanyuke. Wakina mama wote nyanyukeni. Wakina mama wote nyanyukeni. Haiwezekani mshindi wa kwanza awe mwanamke alafu niwe mmekaa. Wote nyanyukeni. Shehe mtaje mshindi wa kwanza.
Aisha Mustafa.
Takbir! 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 Huyu ndo mshiriki mwenye
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi, kwanza kwa jina lake Muweza, kwa wote tulioweza siku hii kufikia. Bismillahirrahmani, leo tupo uwanjani, twamshukuru Manani, Bwana wa viumbe pia. Alhamdulillahi, sifa njema za Kahari, Rabbil alamina, Mola wa viumbe pia. Wassalatu wassalamu, amani na rehema zimfikie Hashima, kiongozi wa dunia. Rabbi utupe pumzi, tusome vyema utenzi, utuondoshe simanzi, tupate kuendelea. Haitakuwa vibaya sisi kuwasalimia, hii ni yetu sheria, Mtume katuhusia. Assalamu alaikum, enyi ndugu Islamu na wazazi mlio humu, shikamoni tawaambia. Ama leo kuna mambo tunaufungua mlango, Rabbi utupe mipango tuweze kuendelea. Shujaa chuo chetu, masomo twajisomea, na leo tuna mambo, subiri mtajionea. Akida mudiru wetu, Omari walimu wetu, kwa kweli wamepambana siku hii kufikia. Walimu wetu maridhiwa, walitupenda kwa nia, masomo kututemea na maandalizi pia. Mlipotoka ni mbali na pole twawapeni, karibuni uwanjani tumswalie nabia. Tumesema kuna mambo mazuri yasokifani, hadithi na Qurani leo mtasomewa. Karibuni wageni wetu katika madrasa yetu, Shujaa ndiyo chuo chetu, kwa kweli twajisomea. Twatoa shukrani zetu kwa mwalimu wetu Akida, kwa yake mema malezi, kwa kweli kajitolea. Twakupa salamu zako kwa wazazi wa Shujaa yako, hawana cha kukulipa, dua wanakuombea. Darasi wote kwa kweli wanakupenda, upendo umedhihiri na dua wanakuombea. Ya Ilahi ya Karima, shughuli ipite salama, Rabbi takabali dua, Mola wetu jalia. Twaaga kwa herini, kalamu twaweka chini, radhi twaombeni kama tumewakosea. Kwa majina naitwa Hadija Mohamed Kauma. Kwa majina naitwa Halima binti Uwesu. Kwa majina naitwa Najma binti Omari. Utenzi huu umetungwa na mwalimu shehe wetu.
Na vile vile tunatoa shukrani kwa Allah pamoja na ndugu zetu BMM, hawa wanashughulika na swala zima la usafirishaji mizigo, na wao ndio walotudhamini zawadi hizi za mashindano ya Qur'ani ndani ya siku ya leo. Kwa hiyo na sisi kama walimu tumetimiza wajibu, tumepokea zawadi na tumegawa kwa watoto wetu. Kwa hivyo wazazi, jukumu lenu kuwasimamia watoto, na wazazi jukumu lenu kushirikiana na walimu. Kama kutakuwa hakuna ushirikiano baina ya walimu na wazazi, watoto hawawezi kwenda mbele. Na kama hakuna ushirikiano baina ya mwanafunzi na mtoto, watoto wetu hawawezi kwenda mbele. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu wa hali na mali, imradi madarasa yetu na watoto wetu wapate kupata elimu iliyokuwa yenye manufaa na iweze kuwasaidia baadaye. Tunatoa shukurani kwa wale wote walioweza kwa namna moja au nyingine kuwezesha Shujai Madarasa kuweza kukamilisha jambo la leo, waliotoa michango yao ya mawazo, michango yao ya fedha. Alhamdulillah, Mungu atawalipa. Sina mengi ya kuzungumza kutokana tumebakiwa na watoto watano. Watoto watano tumebakiwa, tumalize, na baada ya hapo utakuwa na swadaka, watu wote wapate swadaka. Kwa hiyo kwa kila hali iliyojitokeza tunaomba wazazi tuvumiliane. Ndio maana nikasema wazazi wote wa Madrasa Shujai wasiondoke katika viwanja hivi. Wa hadha, salamu alaikum man ittaba ala alhuda.